Kumbuka nilizungumza jana asubuhi na jana usiku nilisema kwamba leo tutakuwa na Dr. J Mwaka, daktari bingwa wa matiba mbadala, tukizungumzia nguvu za kike. Ikumbukwe kwamba wiki iliyopita siku kama leo tulizungumza mada kama hii, lakini tumwangalia zaidi mwanamume, mwanababa katika nguvu za kiume. Kwa nini mwanababa anapata matatizo hayo? Nikiamini kabisa kwamba unafahamu, umeelimika na sasa unachukua hatua katika yale ambayo tumezungumza kipindi kilichopita. Daktari anashukuru sana kwa wale ambao wameweza kumpigia simu na kumfikia kwenye kituo chake na wale ambao wameweza kupata tiba, nikiamini kabisa kwamba watapiga simu siku moja hapa kutoa testimony maana ushuhuda kwa yale ambayo wameyapata. Leo hii tunakutana tena nikiwa na Daktari JJJ Mwaka tukizungumzia nguvu za kike. Daktari, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikiwa na daktari, mimi naitwa Albert Kilala, ndio The King. Tunazungumza pamoja siku ya leo. Fuatilia mwanzo hadi mwisho, hakikisha kwamba unafuatilia hatua moja hadi hatua nyingine, na baadaye utapata nafasi ya kupiga simu uwe sehemu ya kipindi hiki kwa kutaka kujua zaidi tunazungumza. Daktari, wiki iliyopita siku kama leo muda kama huu tulikuwa tunazungumzia shida zaidi kwa kina baba katika nguvu za kiume, lakini leo tuangazie dada zetu, wake zetu, mama zetu na mashangazi zetu ambao wanawezekana na shida hizi, ikiwa lengo si kwamba kudhalilishana, lengo ni kuambiana ukweli. Kama kuna shida tufahamu namna gani tunatoa hiyo shida, hali kadhalika ili ndoa zetu ambazo zipo pale ziendelee, tuendelee kuzifurahia kwa sababu tumeletwa hapa kwa ajili ya kufurahia maisha, jumlisha ndoa, tufurahie maisha pamoja na ndoa.
Ni kweli kabisa.
Na ndoa hatuwezekani ikawepo tukasema ndoa imesimama kama mwanandoa mmoja ana shida katika hili.
Ni kweli kabisa.
Leo tutamwangazia mama. Karibu sana daktari.
Mimi nashukuru sana. Labda tu ni kama kawaida yangu tuambie wale ambao walikuwa na kipindi cha juzi cha last week kwamba tuligusia mambo ya nguvu za kiume, mambo ya bao la mkono, mambo ya uwezo wa mwanamume kushindwa kuperform vizuri katika maeneo yake ya kujidai. Lakini tuligusa sababu nyingi kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kusikiliza ambazo ziliweza kumsababishia mwanaume kukutana mambo kama hayo. Tukasema leo tutaongelea mwanamke. Watu inawezekana hawajui kwamba wanawake nao wanahitaji kuwa na nguvu za kike au wana mapungufu ya uwezo wa kike. Ni kwa sababu ukipita barabarani Kilala utakuta mabango tu yameandika nguvu za kiume, nguvu za kiume.
Ndio.
Ukuti bango limeandika nguvu za kike.
Hilo ndilo swali langu. Mbona huko barabarani sioni? Au madaktari hawapo au hawa wenzetu hawana shida?
Sasa kwa bahati nzuri unapokwenda kufanya masters kwenye masuala ya medical, kuna unaweza kuchagua kwenda kufanya gynecology. Inaweza ikawa unaweza ukaja kuwa gynecologist au gynecologist kama mimi. Yote ni kwamba ni matatizo ya wanawake na uzazi. Hakuna kozi ya matatizo ya wanaume na uzazi. Wanaume wameunganishwa huku. Sasa kwa sababu wanawake tayari madaktari wanaohusika nao moja kwa moja wapo, kesi zao ni direct, zipo na wanazifikisha kwa magaino. Wanaume huwa hawana sehemu ambayo ni direct ya kufikisha haya matatizo yao, na ndio maana matatizo yao yanaonekana kama vile ni majanga. Lakini kiukweli kabisa wanawake nao wana matatizo haya ya upungufu au kutokuwa kabisa na nguvu za kike.
Babu daktari, kabla hujaendelea hapa inakuwaje? Nilikuwa sijasikia daktari bingwa wa kina baba. Tunasikia tuna daktari bingwa wa watoto, lakini daktari bingwa mama na uzazi, lakini hakuna hata vyama tu vya kina baba.
Kina mama na uzazi.
Tunasikia UWT lakini hakuna
Hakuna chama cha kina baba.
hapa. Kuna tatizo ya kijinsia hapa.
Hapana, nafikiri vitu vingi vinatokea kulingana na shida ilipo. Ukitazama mfumo wa uzazi ulivyokaa kwa mwanamke uko complicated zaidi ya kwa mwanamume. Na katika tendo lenyewe la uzazi utakuta mwanaume anashiriki kudondosha tu kama vile kupanda mbegu, kuandaa shamba, kupalia pamoja na kuvuna ni kazi ya mwanamke. Maana ndo atakaa na ujauzito miezi 9, wakati mwanamume aliweka mbegu tu kwa siku moja. Kwa sababu ule mfumo unajikuta sehemu kubwa ya malezi kwenye kuandaa ule uzazi hadi kupatikana uzazi ipo kwa mwanamke, na matatizo mengi yanakuwa kwa mwanamke, na ndio maana basi hata concern ya kuandaa masomo na hata matibabu ni yameangalia zaidi kwa mwanamke, ingawa wanaume pia ana matatizo, na ndio maana ikasema ni madaktari au wataalamu wa wanawake na uzazi, ambapo uzazi unahusisha wote wawili, ya wanawake na muhusisha mwanamke peke yake. Kwa hiyo ndio maana hata swala hili la kuwa na kutokuwa na nguvu za kike halizungumzwi sana, kwa sababu tayari madaktari wataalamu wapo na wanalishughulikia moja kwa moja. Lakini ukweli halisi unabakia pia pale pale kwamba wanawake japokuwa ndio wanaongoza kwa kwenda kutafuta ufumbuzi wa matatizo fulani, Lakini bado wanaheshimu sana hisia zao. Na katika matatizo kama haya, sehemu kubwa huwa inahusisha zaidi hisia, na ndio maana utakuta kwamba kushare zile hisia tu hivi hivi, hapana, lazima ashare hisia na mtu ambaye kweli ni mtaalamu wa jambo hilo. Na ukichunguza hata mahospitalini, ukienda tu ghafla saizi hospitali fulani, utakuta wagonjwa wengi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa maana hiyo basi, maana yake ni kwamba wanawake wako makini zaidi, wako na uoga zaidi. Naomba nitumie kauli hii. Leo kilala ukiugua mkono na mwanamke akiugua mkono kwa maumivu yale yale, ni rahisi wewe na mimi kusema ah, ngoja nitaangalia baadaye, au ah, inaweza ikaisha tu, au nitatumia tu dawa fulani maumivu itaisha.
Ndio.
Kwa mwanamke hapana. Hayo maumivu unayopata wewe, yeye anaweza kumfanya akaenda hospitali asubuhi alfajiri kumsubiri daktari. Wao kwa namna nyingine, ule uoga wao unawafanya wanakuwa makini sana kwenye afya zao na vitu fulani mbalimbali zaidi ya sisi wanaume, na ndio maana unajikuta kwamba tayari wanayashughulikia haya sana kuliko wanaume, na ndio maana huoni mabango barabarani.
Na hii ndio maana wajane wako wengi kuliko wagane. Sisi wanaume tunajipeleka peleka tu, tunakufa haraka, lakini wenzetu wanakuwa kwa makini, lakini wanapata ushauri na wanaishi zaidi.
Yeah, ni kweli wenzetu wanakuwa makini zaidi kuliko sisi. Yes, wanaishi zaidi. Huo ni ukweli kabisa. Nenda sasa hivi kavamia hospitali yoyote, namba kubwa utakuta wanawake. Sio kwamba wanaume hawaumwi, hapana. Sisi ni rahisi kupuuza, yaani kusema nitaenda kesho bwana hospitali, Dr.
Nitaenda kesho.
Mwaka nitamuona bwana, hata wiki ijayo nitamuona. Lakini tunavyozungumza hapa sasa hivi wanawake, nikitoka tu hapa nitawakuta clinic. Yaani wako hivyo, wameumbwa hivyo, na hilo linawasaidia sana. Na sisi kwa kweli wanaume bahati mbaya linatuathiri mno, sababu ule upuuzi, nafika siku utu uzima sasa inabidi mkeo ndo akutunze, kwa sababu yeye alikuwa makini makini kidogo, wewe ulikuwa unapuuza vitu, unakuja kuzeeka hivi, mambo yote ndani yameshakufa, figo hazina kazi, ini halina kazi, moyo hauna kazi, ni kwa sababu tu kuna vitu vidogo vidogo ulipuuza siku za nyuma. Mimi nafikiri tuangalie, tuende kwenye mada.
Twende kwenye mada. Twende kwenye mada.
Na pia kwenye jamii huwa hapakosi influencers. Inawezekana baada ya kuzungumza mada hii hapa leo, yes, mkaanza kuona mabango sasa nguvu za kike, sababu wako watu ambao huwa wanafuatilia watu wanazungumza nini, wanafanya nini.
Ndio. Ndio. Nini?
Kwa hiyo mimi naamini kabisa baada ya kutoka hapa leo, ukipita wiki mbili tatu barabarani utakuta mabango ya nguvu za kike, kwa sababu tu tumeshazungumza kwenye forum kama hii, watu wamesikia.
Yeah.
Ukweli ni kwamba kama ilivyo kwa wanaume, wanawake nao wana matatizo ya nguvu za kike. Na kwa wanawake hali ni mbaya zaidi kuliko kwa wanaume. Kinachofanya hali iwe mbaya ni kwa sababu mwanamume akiwa na mapungufu kwa asilimia zaidi ya 50, maana yake ni kwamba hata kuperform anakuwa hawezi. Kwa mwanamke ni tofauti. Hata akiwa na mapungufu kwa asilimia 90, bado anaweza kuperform, kwa maana ya kwamba maumbile yake hayalazimiki kuwa katika state fulani yaweze kufanya kazi. Mwanamume lazima usimame uwe ndio ucheze mpira. Mwanamke anaweza kucheza mpira huko amekaa au amelala. Kwa hiyo unajikuta kwamba yeye japokuwa ni mhanga mkubwa zaidi, lakini wakati mwingine hata mume wake maskini anaweza asijue kama mwenzangu ana mapungufu haya.
Asijue.
Na mapungufu yamegawanyika katika sehemu kama mbili tatu hivi. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo kitaalamu inaitwa sexual dysfunction ni inamkuta mwanamke katika mazingira ya kwamba hasisimki, hawi na hamu. Kwa wanaume ni tofauti kidogo. Sehemu kubwa sana ya wanaume unakuta anakuwa ana hamu lakini hawezi kuperform au hawezi kwenda raundi ya pili. Mwanamke tatizo linaanzia mbali zaidi kwamba anakuwa hana hamu, hajisikii. Yaani mzee, unaweza kuwa wewe umekaa miezi mitatu nje, labda ya nyumbani umesafiri au upo kazini, so unapata unamkumbuka mkeo.
Ndio.
Na kwa mwanamke ambaye yuko vizuri atakuwa anamkumbuka mume wake, anamtamani mume wake, anatamani kushiriki tendo lile. Baadhi ya wanawake sasa anakuwa hatamani kabisa, yaani hata umshtue vipi, hatamani kabisa. Na hata ukizungumza naye anakuambia kweli mimi yani sina zile hisia kabisa.
Kabisa.
Anapokuwa anapevuka katika umri ule wa miaka 14, 15, 16, utakuta wasichana wengi, kwa sababu ndo hormones zimeanza kuzalishwa kwa wingi, anakuwa na ile hamu kabisa, hata mwenyewe anasema. Na kama hana mvulana, hana boyfriend, anaweza akaanza kutafuta, japokuwa wana mitego yao, hawezi kusema direct, lakini kuna njia anazitumia kutafuta, kwa sababu mwili unahitaji.
Unahitaji.